Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Yes, washikaji zangu, tukiwa tunaendelea na msimu wa Tigo Fiesta 2019, story ni nyingi sana. Yes, experience ya show tofauti tofauti ambazo tumepita kwenye mikoa tofauti tofauti. Leo niko na mwanangu Uno. Ni moja ya mtu ambaye umeperform majukwaa mengi sana tokea ulivyoanza muziki wako. Hebu nipe experience yako ya msimu huu wa Tigo Fiesta 2019.
Kwangu mimi Arusha ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuperform kwenye jukwaa kubwa kiasi kile lenye watu wengi kiasi kile Arusha. Na naweza nikasema kila kitu ambacho nimekipitia kwenye Fiesta mwaka huu ni kipya kwangu. Lakini pia nimejifunza kwamba okay, kupanda kwenye platform kama ya Fiesta inabidi mimi kama msanii nijiboreshe zaidi. Nimepokea comments nyingi za shows ambazo nimezifanya ambao ni ya Fiesta ya Arusha na Mtwara. Watu wengi wamesema okay, show ni nzuri, lakini kuna bado mi huwaga napenda kuangalia wale watu ambao wanaona tofauti na mimi ninachokiona. Fiesta kwangu imekuwa ni blessing kwa mwaka 2019.
Of course kuna sometimes kwenye maisha kuna kuwaga na ushawishi wa jambo au vipi bwana, eh? So hata wewe labda kuingia kwenye Fiesta kunaweza kuwa kuna mtu alikwambia, "Ah, One Incredible Uno bwana, hujawaza kuperform Fiesta, mbona ni platform fulani hivi ya kizazi na nini na nini."
Mi uwepo wangu wa Fiesta ni management yangu ndo ili reach out. Nikamwambia basi let's reach out to them tuwataarifu kwamba mi niko tayari kuifanya Fiesta, whatever the terms are. Kama we get paid freshi, kama if it's a platform for free freshi, kwa sababu we're trying to get the brand. Tunataka tupeleke jina mbali zaidi ya hapa tulipofika.
Sikiza. Duke anasema mi na flow kama rasta, kitoka ngoma inakuwa poa kama culture. Nikiboa na mtoboa na mpa haswa na mchojoa na mkoboa na mpa doa na mpa mi ndo MC na kuboa nyoo unavyotaka, tungo zinakupa uoga kama ndoa ya mashaka. Nikikohoa inapoa inatakata.
Vipi kuhusiana na tamaduni wao baada ya kuona wamepata platform ya Fiesta, mchango wao ni upi na wanazungumziaje?
Actually naweza nikasema siku moja kabla sijaondoka nilikuwa na Nikki Mbishi. Nikki Mbishi akaniambia, sikiliza, unayo hii nafasi, tumia vizuri. Umeshaelewa? Kwa sababu kufika kwako ndo kufika kwa kila mtu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaishi kama tamaduni. Mara nyingi au mara zote ambazo mimi nimewahi kupitia events ambazo ninapata nafasi kabla ya wenzangu au wao wanapata nafasi kabla yetu, huwaga tunaishi katika mazingira ya kwamba dai bwana tuwakilishe ili kesho kutwa waone kama sisi wote tunaweza kuwakilisha pamoja. Kwa hiyo ndo support ambayo nimepata kutoka kwa tamaduni.
Wewe wakati haujafika kwenye Fiesta ulikuwa na mawazo yako, ah, mzee kuna 1 2 3 na story. Je, yeah, kile ulichokuwa unakisikia kabla ya kufika ndio ulichokutana nacho?
Kwanza nimekutana na wasanii wengi ambao mimi nawafahamu kwa sababu mimi napenda muziki. Nilikuwa nina maono yangu ya kwamba labda nikifika kule kuna wasanii fulani wanaweza kuchukulia hip hop, tamaduni au harakati. Lakini hapana, tumeishi vizuri tu na yani kwa sababu nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo sikutaka kuwa msanii katika ile tour. Nataka kuwa kwamba okay, mimi ni msanii ambaye nimealikwa kuwa kwenye tour, kwa hiyo inabidi niwe respectful na kila mtu, nimheshimu.
Turudi Arusha kidogo. Mtaani story zipo, tamaduni na weusi, vitu maneno na nini na nini. Bahati nzuri tumekutana Fiesta Arusha kwao Weusi. Makutano yenu na Weusi, makutano yako wewe na Weusi ilikuwaje? Nini kilitokea?
Tulishakaa, yani miaka mingi nyuma tulishakaaga tukayamaliza haya matofauti, tunaongeaga sisi wenyewe kwenye magroups, kwenye wapi tuna follow na nini, yani sisi wenyewe kama wenyewe tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo nilipofika Arusha actually, shukran sana kwa brother Joe Makini, kwa sababu Joe Makini ni mtu ambaye tumekutana tulivyofika Arusha, alafu brother amenizungusha Arusha yeye kama yeye. Kwa brother Joe Makini amenipeleka kuanzia alipoanzia, tumeongea mengi, amenizungusha, nimefika mpaka River Camp na yeye mwenyewe brother Joe Makini.
Sikiza ni we oya. Ha. So wakati niko pande nafanya yangu na wana Equatorial kapi kabana kapita msichana anayevutia kiaje na waza vile nitakiki kama Mr. Miyagi Karate Kid wa rap kipi kwa wapi na sitaji namba ya simu baby nipe nafasi. So anatikisa kama new school toto amejaza anatikisa kama tupu. Yeah, so baby baby ni vipi mimi ni kipele chako na mikuno wengi haivi Tanzania Dar es Salaam bila
Naomba uniambie Mtazamo wako, hili ni swali la mwisho. Mtazamo wako, Watanzania wanasubiri performance au tamasha kubwa la Fiesta ambayo tunamalizia Dar es Salaam, na of course sisi tuna 100% local. Wewe unazungumziaje kwa platform ambayo tunawapa wasanii wa wao kuwaaminisha Watanzania kama wana uwezo wa kuwapa burudani? Hii wewe kwako unaitazamaje?
Ni sawa kabisa kuifanya local. Na mimi nitaiongea kwa sababu gani naiona ni sawa, kwa sababu mimi ni msanii wa hip hop. Ikiwa kwamba Fiesta ni shule, mi binafsi nawaahidi ya kwamba nitafanya kama vile ni mwanafunzi mpya nimeanza leo. Kwa sitoahidi kwamba show itakuwa kubwa, itakuwa kabambe, naambia mimi nitafanya kama vile ndo nimeanza na ninataka kufika sehemu.
Yes, hayo ni machache ambayo yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha Uno kuhusiana na msimu huu wa Tigo Fiesta. Of course mmesikia mengi sana ambayo amekutana nayo na vitu alivyokuwa na viwaza na visikia na vitu kama hivyo, au vipi bwana? Mimi naitwa Simple the Boy. Nimeshawatajia Instagram yangu na CD nazo hizi hapa. Au vipi bwana? Hii hapa ni Experience ya Fiesta, tunapiga story tu kuhusiana na mitikasi mbalimbali ambayo tumekutana nayo pamoja na performance na vitu kama hivyo wakati tukiwa tunaelekea kwenye Fiesta ya Dar es Salaam. Au vipi bwana? Washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store wanaendelea kunifanya nionekane mtanashati design, yani kama unavyoona, na of course kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta vitu ni vingi vimedondoka pale. Wewe fika Sinza madukani au Kinondoni studio, chukua unyama wako, tukutane viwanjani, tukutane sehemu fulani tofauti tofauti. Kwenye mikutano pia kuna mashati, masuruali, kuna mashati, kuna suruali safi, kuna foengo nzuri kabisa ambazo unaweza ukavaa ukashine. Baada ya hapo sasa ingia kwa washikaji ambao wanakufanya uonekane mtanashati. Nazungumzia upande wa nywele. Of course unaona muonekano wa One the Incredible hapa kama unavyouona. Hawa wanaitwa huyu anaitwa Azizi International Barbershop. Yuko pale Mikocheni, zamani la Fiesta. Fika pale utakutana na huduma nzuri kabisa na utaenjoy. Next time, mimi ni Simple the Boy.
Levels, baby.